Nyingine. Tunajua wazi kama tunavyosema kila siku, nafasi hiyo ambayo tunayo ni nafasi adimu sana katika maisha yetu, kwa sababu uhai, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumgawia mtu mwingine, wala yeye mwenyewe hana nafasi ya kuweza kusema kwamba naweza nikaupanga kwa jinsi ninavyotaka, bali uhai uko katika mikono ya Mungu. Sasa tunapoendelea kujifunza habari ya kanisa, kama nilivyosema kwamba unapoweza kujifunza kanisa kuna vipengele vingi ndani yake. Leo tunataka kujifunza habari ya miujiza, yani karama pamoja na miujiza. Ni somo ambalo gumu, ni somo ambalo watu wengi hawajalielewa. Sasa niliona vyema kwamba katika kipengele hicho leo tujifunze habari hizo, kwamba watu wengi zaidi katika baadhi ya watumishi hawawafundishi watu kwa ajili ya uokovu, kwa ajili ya maisha ya baadaye. Watumishi wengi wanajaribu kuwatumainisha wanadamu kwa ajili ya mambo mawili hasa makubwa. Kwanza ni kwa ajili ya kuona kwamba kila aina ya ugonjwa katika mwili wake mwanadamu ni kwamba unaweza kuondolewa. Na jambo lingine, anaona inaonekana kama vile ambavyo wanadamu walio hawana uwezo, masikini, basi hawa ni laana walio nayo, kwamba umasikini ni aina fulani ya laana. Kwa hiyo wanawaambia watu kwamba hawawezi kuwa masikini katika dunia ya leo, lazima wawe matajiri, na kuwa masikini ni laana au na dhambi aina fulani. Kwa maana hiyo masikini wote wanazo dhambi, wana aina laana fulani, ama ya ukoo ama sijui ya mababu kama wanavyosema. Kwa hiyo ina maana kwamba wamesimama hiyo. Na ukiangalia injili ya leo inayohubiriwa ni kwa ajili ya utajiri na magonjwa, utajiri na magonjwa. Utajiri na magonjwa. Niliwahi kuwaambieni mfano mmoja. Kulikuwa na mtu mmoja wiki iliyopita, nadhani nilisema hilo katika darasa letu. Nilisema kwamba kulikuwa na mtu mmoja mashuhuri sana hapa Tanzania, ukiacha hao mashuhuri wengine ambao tunaweza kuwaona. Kulikuwa na mtu mmoja mashuhuri sana hapa Tanzania, alikuwa anaitwa Morris Nyunyusa. Huyu alikuwa kipofu. Alikuwa na karama au alikuwa na kipaji cha kupiga ngoma, zilikuwa kama 10 kama sikosei, au 11. Alikuwa anapiga mtu mmoja. Na huyu mtu wakati wa maonyesho kule Japani walimchukua huyu Tanzania wakampeleka Japani. Inasemekana watu walishangaa kweli dunia kumuona huyu mzee anapiga ngoma 10 au 11 mtu mmoja. Taifa la Tanzania lilipata sifa sana kwa ajili ya mtu huyu ambaye anaitwa Morris Nyunyusa. Na watu wengi sana walikuwa wanasimulia habari zake. Na kwa ushahidi wa vijana wa leo, ukisikiliza taarifa ya habari ya Radio Tanzania, siku hizi inaitwa TBC, sijui TBC1, TBC2, watu wanasema hivyo. Lakini utasikia kwamba kuna baada ya taarifa, kabla ya taarifa habari kuna ngoma zinapigwa. Sasa zile ngoma zinazopigwa zile ni kwamba yule anayepiga ndio huyo Morris Nyunyusa ambaye alikuwa kipofu. Bahati mbaya watumishi wa Mungu walikuwepo duniani hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam hii, wanamjua na walimwahi kumwenda watumishi wakaambia, mleteni watu njooni, maana watu wanaita vipofu na viwete, nani njooni. Hawa ndugu zake wakaona kwamba lazima wampeleke mahali hapo kwa ajili ya kupata uponyaji. Lakini ndugu yangu, nataka nikuambie, miaka na miaka anapelekwa kwa watumishi wa Mungu, lakini kwa kweli nataka kuambia Morris Nyunyusa alikufa akiwa kipofu. Hakuna mwanadamu yoyote alikuwa na uwezo wa kuweza kumwambia kwamba huyu lazima aone, kwa sababu alikuwa mtu muhimu sana. Tuna watu wa muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania ambao walikufa, bado tunaendelea kuwahitaji. Wamekufa, lakini taifa bado linaendelea kuwahitaji. Na kwa kweli ni kwamba watu wengi ni kwamba wamesikitika karibu dunia mzima kwamba mtu mashuhuri kama huyu anaweza akawa amekufa na sasa tunamhitaji bado. Watu walilia na wengine walizimia, lakini watumishi wa Mungu walikwenda kwa ajili ya sema tunakwenda kumuaga. Wakaenda wakaaga maiti yake, lakini hakuna hata aliyethubutu kusema ya kwamba Bwana Yesu ni yeye yule jana na hata leo na hata milele. Basi kwa jina la Yesu amka, maana tunakuhitaji, kama vile ambavyo Yesu alivyoweza kumfufua Lazaro. Sawa? Alimfufua Lazaro. Kijana mtu yule alikuwa mashuhuri sana katika enzi zile, na ndio maana yeye alikuwa anataka watu wote watoke manyumbani kwao, watoke katika nchi zao, wafike pale kwa Lazaro ili watu wapate kuamini habari ya Mungu. Na Yesu alimwambia neno moja, akasema, Baba, najua ya kwamba unanisikia kwa ajili ya mkutano huu, wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nataka Lazaro amka. Alikuwa siku 4 anaoza, ananuka. Lakini akasema, inueni, toeni jiwe. Akatoa jiwe. Alipotoa jiwe ni kwamba akamwamsha, akasema, wakatoa sanda zake, na huyu Lazaro ni kwamba akawa mzima. Sasa watu wengi ni kwamba wanaona hivyo. Lakini leo utashangaa kuona ingawa watu wanahimiza sana habari ya miujiza, ingawa watu wanahimiza sana habari ya uponyaji. Unajua mimi uponyaji, wakati tunapoongea habari ya uponyaji tuelewane kidogo hapo. Tunapoongea habari ya uponyaji, tunaweza kumwomba Mungu akaendelea yeye mwenyewe akataka kwa ajili ya huyu apate kupona, lakini sio katika hali kama hii ya leo ambao watu wanasema muujiza wako utakufuata, muujiza wako bado uko nyuma yako. Nadhani watu wanasimama sana katika muujiza kuliko ule ukweli wa roho zao ambazo wanazotaka. Sasa Yesu hakuja duniani kama nilivyosema katika darasa lililopita. Hakuja duniani kwa sababu mbili, yani kwamba kwa sababu ya miili na kwa sababu ya utajiri. Aliwakuta watu masikini, aliwaacha kuwa na umasikini wao, akaondoka akawaacha masikini. Kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa hawawezi, walikuwa wanaumwa, wengine ni vipofu, lakini aliponya wachache. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa amefanya miujiza kwa sababu mbili tu. Na hiyo ndio tunaweza kuiona. Sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, kujidhihirisha yeye kuwa ni nani? Ni Mungu mwenye uwezo. Umeona? Na tunaona pale anaposema najua ya kwamba Bwana unanisikia, alikuwa anaonyesha jambo fulani kukufundisha wewe upate kujua ya kwamba yuko ambaye unapaswa wewe kumsikia na kumwogopa. Huyu alivaa mwili kwetu sisi, lakini akaonyesha kwamba kuna mtu au kuna mtu ambaye wewe unapaswa kumwogopa, ambaye ndiye yeye mwenyewe. Maana angelikuja katika hali yake wewe usingeweza kuishi. Akavaa mwili, alafu anakuambia kwamba kuna mtu ambaye wewe wakuweza kumwogopa, kwa sababu alikuwa anataka kujidhihirisha. Sababu ya pili ni huruma. Nilisema wiki iliyopita katika darasa lililopita, huruma. Yesu alikuwa na huruma. Alikuwa na huruma Yesu. Nilisema wiki iliyopita ya kwamba kama kuna watu ambao mpaka leo wanaona kwamba ndio kazi ambao Bwana amewapa ya kuweza kuwasaidia watu wenye shida, masikini pamoja na wale wagonjwa, vipofu na viwete. Nilisema neno moja, nikasema unapotembea katika mji wa Dar es Salaam, hasa wakati wa masika, utaona ya kwamba viwete wale wanatembea katika maji machafu. Na bahati mbaya Dar es Salaam, sina uhakika kwa wakati huu sasa tulionao, lakini nyakati zilizopita yale mashimo au mashimo yale chemba zile za maji machafu yanazibuka, alafu maji yanasambaa katika mji na wale viwete wanatembea kwenye maji machafu. Alafu sisi wenye miguu iliyokuwa sawa tunaruka ule uchafu, tunauluka, wao wanajiburuta katika maji machafu. Watumishi wa Mungu wako kwenye magari, wanatazama kwenye kioo, huenda kiwete anakatiza barabara, wanasimama ili aweze kupita, alafu na wao wanaondoka. Kama wangelikuwa na huruma, kama wanaendeshwa na dereva, wangewaambia kwamba simama, simameni. Kwa nini wangesema kwamba simameni kwanza, niende nikamsaidie huyu ambaye ana shida? Hebu tuone jambo moja katika kitabu cha Marko sura ile, kitabu cha Marko sura ile ya 40, sura ya kwanza mstari wa 40 na 42. Kitabu cha Marko, kabla hatujaendelea. Kitabu cha Marko. Angalia Yesu alichokifanya hapa. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 40.
Mstari wa 40 sura ya kwanza. Biblia inasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia. Nataka ushike neno hili.